Kwa majina anaitwa Alex Katundu, meneja wa TRA mkoa wa Kikodi Kariakoo. Leo tumekutana na wadau wetu kwa kushirikiana na ASSAD Associates kwa lengo moja tu la kuwafundisha juu ya maboresho ya mfumo wa uwasilishaji wa return kwa njia ya kielektroniki, lakini pia na mifumo mingine ya TRA. Maboresho makubwa ambayo yamefanywa na Mamlaka ya Mapato Tanzania hasa katika kujaribu kutatua changamoto ambazo zimekuwepo kwenye uwasilishaji wa return, lakini pia na kwenye mifumo mingine ikiwemo kwenye usajili au kupata nambari ya mlipa kodi, kwenye usajili wa kodi ya ongezeko la thamani. Huko kote Mamlaka ya Mapato Tanzania imefanya maboresho na ni katika harakati zile zile kuhakikisha kwamba mfanyabiashara anatumia muda wake kwenye kufikiria biashara yake zaidi na sio kwenye kuzunguka kwenye korido za Mamlaka ya Mapato katika kutafuta huduma. Kwa hiyo tumemsogezea mfanyabiashara huduma ndani ya ofisi zao kwa kutumia mifumo, na hivyo kwa kufanya hivyo tunaamini kabisa kwamba compliance itaongezeka kwa sababu itakuwa ni rahisi zaidi kufaili return kwa njia ya kielektroniki, lakini pia kupata huduma nyingine kama kubadilisha taarifa za mlipa kodi, hata kuwa na sababu ya kufika katika ofisi za Mamlaka ya Mapato, atakuwa na uwezo wa kutumia platforms ambazo zipo kujihudumia yeye mwenyewe kupitia kwenye deski ambayo atakuwepo. Kwa hiyo hayo ndio mabadiliko makubwa ambayo tumekuja nayo. Mtakumbuka kwamba kwa mfano kwenye kufaili return za VAT, mlipa kodi ilikuwa ajaze taarifa ya risiti moja moja ya manunuzi ambayo yamefanya kwa kipindi cha mwezi mmoja, lakini kwa mfumo huu mpya basi taarifa zote za mauzo na manunuzi zitakuwa tayari zipo kwenye return, na hivyo atafanya marekebisho madogo na ku press button moja na hatimaye atakuwa ameshaweza kusubmit return yake ya VAT kwa kila mwezi.
Mimi naitwa Bwana Sajad, ni managing partner wa ASSAD Associates ambayo hii firm inahusu na ukaguzi wa vitabu, mambo za kodi, yani tax consultants na auditing. Sasa for the past few months tulikuwa na changamoto sana kuhusu hizi filing za VAT returns na e-filing yote, kwa sababu system au infrastructure ilikuwa bado ina matatizo sana. Zilikuwa na teething problems ambayo tayari walisema itamalizika. Kwa hiyo baadaye hawa TRA wameleta system mpya ili wananchi wapate nafuu, walipaji kodi wapate ile easy ya kufile the returns. Kwa hiyo walituwasiliana na sisi kwamba kwa sababu ni audit firm ambayo inatoa practice, inatoa service kwa watu wengi. Kwa hiyo walisema kama tunaweza kuicollaborate na TRA kuorganize hiyo seminar ili watu wapate mafunzo.
Aika Mela. Sasa hivi hamna ile haja ya kwenda TRA direct, vitu vyote unafanya online. Kwa hiyo kwa namna moja amerahisisha, ila labda niseme labda alichelewa, ningekuwa mwanzoni watu wengi hapa wanalalamika kwa nini mfumo ukuwepo toka mwanzo, ila walivyofanya hivi wamerahisisha, ni kwamba hatuendi tena kule maofisini wala ile kuogopa ogopa nitakutana na TRA atanioji, hai imekuwaje, mbona umechelewa? Ni wametuambia sasa hivi unakaa nyumbani kwako, kila kitu unafanya online.
Unajua sasa hivi inachukua muda mwingi sana kufile returns na nini hizo. Sasa hii system mpya itawa, kwa sababu inazo zile system ambayo itawarahisisha sana. For example, kwa ajili ya VAT registration kama alivyosema inachukua only 3-4 minutes. Kwa ajili ya TIN register inachukua hivi hivi 3-4 minutes. Kufile returns pia muda yake yote itapungua. Kwa hiyo wafanyabiashara na watu wengine wanaweza kuendelea na biashara yao, wanaweza kufanya vitu vingine. Waifollow hiyo system, waifollow hii system na tayari imefanya imewapunguzia mzigo wa wafanyabiashara. Kwa hiyo follow system makini, na kama walivyoeleza commissioner kwamba kutoa risiti ni sort of wajibu wao.
Yule anayenunua adai risiti, yule anayeuza pia atoe risiti kama ilivyo kwenye law.
Kwa jina naitwa Masau Clifford Malima. Mimi ni kaimu meneja wa mkoa wa kodi wa Ilala. Kama ambavyo tumekuwa tukielezea kwenye semina zetu, Mamlaka ya Mapato Tanzania inao mpango mkubwa kabisa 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 wa kuleta convenience kwa walipa kodi wetu kwa kuwawezesha kufanya kazi za usimamizi wa kodi wao wenyewe katika maeneo yao ya biashara bila hata kuhitaji kuja katika ofisi zetu za Mamlaka ya Mapato Tanzania. Kwa hiyo tumekuwa tukiendelea kuboresha mifumo yetu ya kuwasiliana na walipa kodi na ya kukusanya mapato kwa namna ambayo mlipa kodi anaweza akajihudumia yeye mwenyewe. Kwa siku ya leo tumekuwa tukitoa semina ya kuelimisha umma namna na jinsi ambavyo hizi mambo zote tunazozieleza zinaweza zikafanyika. Sasa mlipa kodi wetu moja, anao uwezo wa kujisajili yeye mwenyewe mahali popote alipo bila kuja kwenye ofisi za Mamlaka ya Mapato, kuanzia kupata TIN, kuanzia kusajili makampuni kwa wale ambao wanafungua makampuni, hadi wale wanaotaka kujisajili kwenye mfumo wa ongezeko la kodi, mfumo wa kodi ya ongezeko la thamani. Sambamba na hiyo, kumekuwa na ritani mbalimbali zinazoletwa katika Mamlaka ya Mapato, kuanzia zile zinazoletwa kwa mwezi, lakini hata zile zinazoletwa kwa mwaka. Zipo ritani za VAT, zipo ritani za mapato ya nusu mwaka, I mean ya robo mwaka na ya mwaka mzima. Hizi zote lengo lake ni kuzifanya mlipa kodi azifanye yeye mwenyewe kwa namna ambayo inampa unafuu bila kutumia muda mwingi, ili tuweze kumuona muda wake mwingi sasa anautumia kwenye kufanya kazi za kuongeza thamani ya biashara yake na kipato katika maeneo mbalimbali.
Internet is always going to be an issue, and that's the only way we could file it online. We could make it an easier way for submitting manually.
Majina naitwa Godfrey Pasco. Mimi ni mkaguzi wa hesabu tokea Global Finance and Business Solutions. Kwa leo kama ASSAD walivyoandaa hii hafla kwa ajili ya kutuhabarisha kuhusu upgraded system ya TRA na maboresho kadhaa, nadhani mimi ni mmojawapo wa wadau haswa waliohitajika kuja hapa kwa ajili ya kuangalia kile tunachokikagua. Kwa mfumo kama walivyo upgrade, wamejaribu kutatua asilimia kubwa ya changamoto hapo za awali, hasa upande wa filing, ile tatizo la muda, mtu anakuwa anataka kufile, kuna backlogs kibao, taarifa haiendi, wamelitatua. Ngoja tuone kwenye matumizi kama changamoto itakuwepo tena. Pili, upande wa PAYE naona wame upgrade kuna registrations za wafanyakazi, hasa wamezingatia zile wafanyakazi hewa ambao wanakuwa na TIN zao.
Naitwa Isihaka A. Sharif. Mimi ni afisa elimu na huduma kwa mlipa kodi mkoa wa kodi Kariakoo. Ndugu wananchi, siku hii ya leo kama mnavyoona kwamba tunaendelea kutoa mafunzo kwa walipa kodi au wafanyabiashara hususan katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, lakini tukihusisha hasa mkoa wa kikodi Ilala pamoja na Kariakoo. Lengo kubwa ni katika kutoa mafunzo ya juu ya mfumo mpya ulioboreshwa wa uwasilishaji wa ritani kwa njia ya kielektroniki pamoja na kufanya malipo pamoja na kupata huduma zingine kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Kwa kifupi au almaarufu unaitwa e-filing. Kwamba huu mfumo tumeuboresha. Ikumbuke kwamba hapo awali kulikuwa na changamoto nyingi katika ule mfumo wetu wa awali ambao kimsingi sasa katika hizo changamoto karibia zote au zote tumeshazipatia ufumbuzi, na tunaamini kabisa kwamba huu mfumo mpya ulioboreshwa basi utakwenda kuwa mwarobaini wa kutatua zile changamoto ambazo zilizopo kwenye ule mfumo wetu wa awali.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Driver. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.